Kampeni ya uhamasisho dhidi ya dhulma za kijinsia imekuwa ikiangazia kuwalinda wasichana na kina mama kutokana na dhulma kama vile ukeketaji na ndoa za utotoni. Chifu Dansen Reson wa lokesheni ya Enoosupukia, Narok Mashariki, kaunti ya Narok, amekuwa kielelezo cha kupigana na visa vya ukeketaji na anajivunia kuwa mabinti wake wawili wamefuzu na kupata shahada. Susan Ndunda alitembelea familia hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Sylvia Reson na Purity Reson wamehitimu masomo yao ya chuo kikuu na kuandaliwa sherehe ya kufana katika kijiji hiki cha Enoosupukia, Narok Mashariki, kaunti ya Narok.
Nimefuzu katika chuo kikuu cha Kabarak. Nimesomea udaktari, yani clinical medicine, bachelor in clinical medicine and surgery. Nashukuru Mungu jinsi hatukupitia hiyo rite of passage yenye inaitwa ukeketaji. Sisi tulisaidiwa na baba yetu kwa sababu alikuwa chifu wa eneo hili. Kwa hivyo wakati huo walikuwa wanakomesha ukeketaji, yeye ndo alikuwa at the forefront kukomesha ukeketaji.
Dadake Purity Reson anasema kwamba safari ya masomo haijakuwa rahisi.
Safari haikuwa rahisi juu ni must tupitie ukeketaji, lakini Mungu akatusaidia juu ya baba yetu tukasaidika, na ndio maana tukapita. Ningependa kuambia wasichana wa hii kijiji yetu wasome na wasifanyiwe ukeketaji juu wata achieve goals zao.
Ni tabasamu kwa baba yao ambaye kama chifu haijakuwa rahisi kupigana na ukeketaji ambao ni mila na desturi katika eneo hili.
Yale mavuno yameonekana, hali ya kutokeketa wasichana, hali ya kuwapatia elimu bora, hali ya kuwafunza na kuwa na responsibilities ya wale wasichana na kukaa nao na kuishi nao na kuwapatia kile ambacho wanachohitaji, elimu. Umeona leo tunavuna matunda ya ile elimu ambayo tume.
Mama yao Ann Reson akiomba wazazi wengine kuiga mfano huu na kusomesha watoto wa kike.
Mimi pia ni mwalimu, kwa hiyo nilikuwa tu ninapenda katika maisha yangu wasichana wangu wasome kuniliko, hata wafike mahali mimi sijafika. Ndio tukiwaambia wananchi ama watu wa location yetu masomo ni mzuri, tukisema tuache mambo ya ukeketaji, kuolewa mapema, tuwe yani sisi wenyewe tuwe tumefanya hivyo.
Ni sherehe ambayo imeleta pamoja wakazi wa kijiji kizima angalau kushuhudia wasichana hawa wakivikwa pete kwa kufanya vyema katika ulingo wa masomo.
Na mimi nimefurahi kabisa. Mimi naambia vijana area hii ang'ang'ane kama wasichana wameleta degree leo na hii area naenda mbele.
Chief amekuwa kwanza mtu wa kwanza kutuonyesha njia mzuri ya kwamba wasichana ama msichana ni mtu ambaye anafaa kupewa haki yake. Leo tuko na wasichana wawili ambao wameleta degree na ni mashangao sana kwetu katika jamii la Maa, kwa sababu tunasema wasichana hawawezi, lakini tumekuja kujua ya kwamba wanaweza.
Sylvia anawasia kwa wasichana wenzake.
Mimi nimeenda nikasoma udaktari, ninajua ukeketaji ni mbaya, ninajua iko na madhara mingi kwa wasichana na kwa wasichana wote tu.
Mwaka wa 2019 kaunti ya Narok iliongoza kwa visa vya wasichana wengi kuacha shule kutokana na ukeketaji na ndoa za mapema. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linasema kwamba wasichana zaidi ya milioni 200 katika mataifa 30 ya bara la Afrika na Mashariki ya Kati wamepashwa tohara, hali hii ikihatarisha maisha ya mtoto wa kike hasa wakati wa kujifungua. Susan Ndunda, Runinga ya Citizen.